Jana nimepika pilau na kuku ni daku, lakini hatujala. Ina maana tulipitiwa na usingizi mpaka asubuhi.
Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia la israfu la qul, tusichezee chakula. Si umeelewa eh? Kama ni daku la kuku kweli, kuleni, Mungu atawasamehe. Kuleni kuku, msimtupe, mtapata dhambi.
Tule ustazi.
Kuleni.
Ina maana tutakuwa tufungi leo.
Nyie kuleni hiyo asubuhi, alafu nafsi, kinachofunga ni nafsi na matendo yenu. Kuleni afu jifanyeni kama mmefunga, lakini msimtupe kuku, sawa?
Leo nimetembelewa na kijana wetu almaarufu Mkojani. Jina halisi
Naitwa Abdalla Muhammad Nzunda.
Abdallah Muhammad Zunde. Ni msanii ambaye ana act filamu za Kiislamu, na kuna kadhia ambayo imetokea hivi karibuni, ina trend sana kwenye mitandao kwamba Mkojani anapotosha Uislamu. Anapotosha Uislamu kwa sababu ametoa fatwa kumjibu yule mama, na kile kipande kimesumbua sana ambacho kimekatwa katika hiyo filamu kimeenezwa sana, akitoa fatwa juu ya swala la kula daku, kwamba yule mama amemuuliza daku alilopika, lakini wakati wa daku umeisha. Mkojani kamjibu daku lenyewe lilikuwa ni kuku. Almuhimu kwamba vitu vizuri vizuri. Na Mkojani kwenye clip ile inaonekana kwamba ametoa fatwa ya kujuzu kwamba hata kama wakati umepita daku la kuku si la kuachwa bwana. Na kuna vitu vingine unaweza kuacha, maharage sijui nini, muda umepita hivyo, lakini kuku umtupe tu hivi hivi kwa sababu we kula tu. Kula alafu kusudia tu kufunga watu wake, yani jifanyeni kuwa mmefunga, lakini msimtupe kuku. Sasa ile klipu ambayo watu wengi wameipata imetukwaza, hata mimi ilinikwaza nilipoipata. Lakini siku zote Uislamu unatufundisha injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Akikujieni mtu yoyote ambaye si thika na habari zozote zile, kwanza zichunguzeni. Zichunguzeni. Sasa hapa fasiq si lazima awe ni mtu, habari yoyote ambayo ndani yake haina ukweli, habari yoyote naba, habari yoyote itakayokuja ni lazima tuichunguze. Sasa iwe mtu au klipu, klipu hapo inaweza kuingia katika fasik. Yani ikija klipu yoyote, kwanza ukiipokea Muislamu ichunguze kabla ya kuifanyia kazi. Yeah. Sio kwamba imekuja tu klipu basi unaipokea kama ilivyo. Sasa tulipoifanyia kazi tumemwita huyu kijana, lakini maelezo yake kumbe ni tofauti, kwamba ile filamu ambayo waliact ambayo inaitwa Iqra, kwa maana ya soma, kwamba kuna mtu ambaye ndiye yeye kwamba hakusoma dini, anatoa fatwa zisizofaa, alafu mbele ya ile filamu anaonekana yuko Sheikh ambaye ni Shafi, Sheikh Shafi, yeye sasa anakuja kusahihisha kwamba fatwa hii haiko sawa.
Naam.
Sasa mtu mwenye nia mbaya anakata kipande cha jibu ambalo sio sahihi, anakirusha. Lakini ile filamu yenyewe yote ukiiona kwamba unakuta kuna tashih kule, imesahihishwa ile fatwa iliyotolewa na mtu asiyejua, kwa maana Mkojani aliyeikti kama ni mtu ni alimu su, mwanachuoni mbaya mfano, au ni mwanachuoni ambaye asiyejua kitu, ni jahil, anafutu bighairi ilmin, bila ya kujua. Lakini mbele kuna mwanachuoni, kuna shekhe kule ambaye ni Shafi au yoyote atakayekuwa, anakuja kusahihisha. Ndivyo filamu yao walivyo act.
Sasa hapo shekhe bwana, mimi ninachokitaka uende msikitini pale ukantangazie Mkojani kabadilika na ameingia katika dini kikweli kweli na anaomba radhi kwa yote yaliyotokea.
Cha kwanza muombe Mola wako msamaha. Watu achana nao kwanza. Kwanza wewe na Mungu wako muombe msamaha. Ukishamuomba Mungu wako msamaha, Mungu atakusamehe. Nyinyi vijana mnasema Mungu hana bifu za kuendelea. Unamuasi leo, kesho ukimwomba msamaha anakusamehe. Huyo ndiyo Mungu, inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe tena ni mpole. Kwa hiyo wewe ukijikita katika kuomba msamaha, Mungu atakusamehe, na watu wakishakuona wewe umebadilika, msamaha wako utakubalika moja kwa moja.
Sasa Hilo wamekuja kunifahamisha na wamenionyesha kweli ndivyo ilivyo. Kumbe ni mambo tu ambayo sisi baadhi yetu wanafanya mambo kwa nia mbaya, ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wili, ni kutaka kupotosha tu na kuleta fitna katika jamii, kwamba watu wanakata klipu hizo ili kupotosha. Sasa kwa nini basi usichukue na ile fatwa ambayo ndiyo sahihi iliyotolewa na shekhe baada ya pale, kwamba Mkojani alitoa fatwa hii, kumbe Mkojani ni mjinga hajui. Maana yake ni kwamba wanahimiza watu wasome. Na maana yake ni kwamba Muislamu si kwa kila mtu anaweza kuchukua fatwa. Si kwa kila mtu anaweza kuchukua fatwa. Kwa hiyo kule mbele utaona kuna shekhe ambaye ndiye ahli, ndiye anastahiki kutoa hiyo fatwa, anatoa fatwa iliyo sahihi. Sasa ile klipu imesumbua sana. Lakini Mkojani ameona aje ili awafahamishe Waislamu. Kwanza anamwomba msamaha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama amekosea, lakini mimi nimemwambia kwamba kwa nia hiyo, innamal a'malu binniyat, nyinyi mlikuwa na nia ya kuelimisha, huna kosa ulilolifanya, mlikuwa na nia ya kuelimisha, lakini ni vizuri pengine mnapoekti picha za namna hiyo muwe mnasema kabisa mwanzo kwamba maelezo ya picha hii, filamu hii ni ya kuelimisha. Kuna fatwa ambayo inakuwa sio, alafu baadaye inakuja fatwa ambayo ni ndio. Mkisema hivyo kwenye filamu zenu, hii itawasaidia watu. Lakini kama tunavyojua binadamu sisi hatupendani, wanadamu ndivyo tulivyo. Mwingine anakutafutia engo isiyofaa ndio anairusha, ili kuleta fitna, ili kuleta kuharibu umma. Lakini bahati mbaya sana Waislamu wa leo tulivyo, huwa tunapenda kutafuta kiki faster faster, yani kwa kudandia makosa ya mtu mwingine, na pengine si makosa, si makosa, hujamkabili, hujamtafuta, unatafuta kiki, unatafuta umaarufu, uonekane umemkosoa, lakini ungemtafuta kwanza. Ni kama hivi tumepata maelezo, tumepata usahihi kwamba nyinyi kama wasanii ambao ni wa Kiislamu mnaekti picha ambazo zina sura ya Uislamu kwa lengo la kuelimisha. Na filamu yenyewe imeita Iqra, soma. Sasa mtu asome, asisome ile fatwa ya Mkojani ya kupiga kuku hata wakati wa daku umeisha, atachukua ile fatwa ya shekhe iliyofuata baada ya pale. Sasa utakuta sisi tunapenda tu kudandia, kama mtu kaona hapo naye anajitafutia umaarufu, anajibu, anaradi. Hii ndio shida tulionayo kama Waislamu. Lakini kama ungemtafuta muhusika ukamuuliza kwamba hivi ni kweli jambo, kwanza fanya uchunguzi, fatish awalan, fanya uchunguzi kwanza, liangalie jambo kabla hujalisemea. Sasa wako wengine mashehe tumewasikia huko wameradi bila ya kuuliza, kutafuta kiki za haraka haraka, uonekane wewe labda ni mtu ambaye una uchungu sana na Uislamu kuliko wengine, au hapana. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Tusijitukuze nafsi zetu tukajiona wasafi kuliko wengine. Najua nyinyi vijana tusiwakatishe tamaa, mnafanya kazi kubwa na mnapenda dini yenu, na mmeingia kwenye fani hiyo kwa lengo la kuelimisha umma. Sasa ufafanuzi huu ambao mimi nimeuelewa, ningependa pia na Waislamu wengine wauelewe. Kwa hiyo unaweza ukasema kidogo ukaeleza namna ilivyokuwa kwa ufupi.
Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru shekhe wangu, lakini pia nitumie nafasi hii watu wote ambao klipu hiyo walipata bahati ya kuiona pasipo kujua klipu ya mbele kinachoendelea, wakapata na taharuki. Kwa pia niwaombe radhi, na pia nimeshachukua nafasi muda mrefu ya kumwomba msamaha Mola wangu katika hili jambo ambalo limeleta mtafaruku Afrika na Mashariki. Lakini dhumuni ilikuwa ni sinema yenye mafunzo katika imani, mafunzo ambayo tunahamasisha sisi Waislamu tusome, kwa sababu tumegundua kuna baadhi ya sehemu kuna changamoto, watu hawana elimu ya dini, lakini wanatoa fatwa, lakini zile fatwa zinakuwa za uongo, za kupotosha. Kwa hiyo mimi nikiwa kama msanii wa Kiislamu nikasema nitengeneze filamu ambayo itaweza kutoa ujumbe kwa Waislamu wenzangu, na ndio lilikuwa lengo ya hiyo klipu. Mbele kulikuwa kuna shekhe kama alivyosema shekhe wangu hapa, Kuna shekhe anaitwa Sheikh Shafi alikuja kusahihisha yale makosa yote. Kuna vipande vingi vingi tu ambavyo nilikuwa naulizwa nikawa natoa ufafanuzi wa uongo, lakini vipande vyote alitafutwa shekhe akaelewesha, na mimi ambao nilicheza kama mtu ambaye mpotoshaji, nikakubali kukaa madrasa na kusoma na kuweza kuwa shekhe mzuri baada ya kusoma. Ndio maana sinema ikaitwa Ikra. Kwa hiyo ukiona kipande chochote ambacho kimetolewa katika hiyo sinema, maudhui yetu na dhumuni lilikuwa ni hilo katika hali ya kuelimisha katika imani, lakini baadhi ya wapotoshaji wanachukua vipande ambavyo havina mwendelezo, vinaleta taharuki, vimeletea chuki kwa baadhi ya Waislamu wenzangu. Kwa hiyo nimesema kwa hilo, kwa machache hayo ni waombe radhi, na nimepata mengi kupitia shekhe wangu. Dhumuni ni kuelimishana, wala sio dhumuni kupotoshana. Mimi shekhe nishukuru kwa kuweza kunisikiliza, nikushukuru sana inshallah.
Asante sana. Pia lakini ni wasihi Waislamu kwamba dini yetu ni dini iliyokamilika. Ni dini ambayo ina maelekezo yote. Ni lazima tuwachukulie watu udhuru kabla hatujawahukumu. Ni vizuri tukayafanyia mambo uchunguzi. Sio kitu tu umeona kwenye mtandao unakiparamia, unahukumu ndivyo kama kilivyo. Hapana, sio Uislamu. Uislamu ni kuchunguza kila habari, lazima uichunguze unayoisikia. Iwe amekuletea mtu, iwe umeisikia kwenye mtandao, fatabayanu, ithibitisheni, ichunguzeni. Huo ndio Uislamu. Sasa ile kupenda kiki fasta fasta kwamba umeona tu kosa na una rekodi radi, mtafute kwanza yule aliyefanya jambo hilo. Muulize, zungumza naye, muulize ilivyokuwa, atakufahamisha. Na hii biashara sasa ya kukatakata viklipu imekuwa ni kitu maarufu sana. Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Unakata clip unampotosha mtu, kumbe mbele kuna maelezo tofauti. Sasa tumuogope tu Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nakubaliana kabisa na nyinyi vijana ambao mnafanya kazi, mmeamua kutumikia dini yenu kupitia njia hii. Na dawa inategemea na wakati, dawa inategemea zama, mahala, kaifiati ziko nyingi, namna ya ufikishaji wa dawa. Hata fatawa pia zinategemea zama, zinategemea mazingira, hata hizi fatwa zenyewe pia huwa zinabadilika kwa kutegemea mazingira, kutegemea zama na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani njia mnayoitumia ni njia sahihi, ni njia sahihi. La muhimu kwamba mnaweza kutoa taarifa mapema kwamba filamu hii tunaiact hivi, lakini matokeo yake ni haya, mwisho umalizika hivi, tukiwa na makusudio haya, ili wale ambao wanaotafuta shubha, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao katika nyoyo zao kuna shida, kuna upotoshaji, kuna uovu, wanapenda vile vitu vya utata utata vile, fayattabi'una ma tashabaha minhu, vile vitu vya utata utata vile vya shubha ndio wanavipenda wao. Ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, kwa sababu ya kutafuta fitna na kutafuta kutoa tafsiri ambazo sizo. Kwa hiyo tunao watu wa namna hiyo. Yani vitu vya utata utata wao ndio maeneo yao, ili kupotosha umma na kuleta wahaka katika jamii. Kwa hiyo mimi nakushukuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu.